Jitahidi uwe mkweli kwa mpenzi wako kuhusu maisha yako halisi, acha kudanganya. Kuwa mkweli kwa mwenzi wako kuhusu maisha yako, acha kudanganya kwamba familia yenu ina uwezo mkubwa wakati ni ya kawaida. Kuwa mkweli, mapenzi si utajiri, ni hazina iliyojificha ndani ya mioyo yenu. Kama anakupenda atakupenda tu, ila siku akigundua kwamba unamdanganya, pendo lake litapungua kwa kiasi kikubwa sana. Jieleze kwa uwazi na ukweli kutoka ndani ya moyo wako, naye atakuheshimu na atakuwa umetengeneza mwanzo mzuri wa kuelekea kwenye ndoa isiyo na migogoro. Migogoro mingi katika ndoa husababisha na uongo, kudanganya. Kwa nini uwe mwongo? Kwa nini usiwe mwazi kwa mpenzi wako? Hebu jitahidi kitu kimoja, mwambie ukweli wa maisha yako, usimfiche. Mweleze hali halisi ya maisha yako jinsi yalivyo. Kama ni tajiri, mweleze tajiri. Kama ni maskini, mweleze maskini. Kuna tabia kubwa ya wanawake wengi hupenda kuuliza mtu kwamba wewe unajishughulisha na nini, unafanya kazi gani? Mapenzi hayaangalii kazi, mapenzi hayaangalii kipato. Mapenzi yanaangalia upendo kwanza. Kisha kuwa na upendo, kila kitu kinakuja chenyewe automatically. Upendo ni chanzo cha utajiri, upendo ni chanzo cha amani, upendo ni kila kitu katika maisha ya binadamu. Basi ningependa kuambia kitu kimoja katika maisha yako ya mahusiano, jitahidi kuwa mkweli wala usidanganye. Kudanganya hakutakuletea faida katika mapenzi yako. Ukidanganya na ikiwa ipo siku itatokea mpenzi wako akagundua ukweli halisi wa mambo ulivyo, basi umejenga mgogoro katika ndoa yako. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Endelea kusubscribe page yetu ili tuweze kupata darasa mbalimbali ambayo linatujia kila siku pale tunapokuwa hewani. Asante na karibuni tena.